David Ramadhan.
Chama cha UDP kimemwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kuruhusu vyama vya siasa kufanya mikutano yao inayoendelea nchini.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam wakati wa kumtambulisha kaimu katibu mkuu wa UDP Bwana Ole Mideye aliyeteuliwa jana kushika nafasi ya Isaac Cheyo, ambapo mwenyekiti wa chama hicho John Cheyo amesema sio vyama vyote vinafanya fujo, bali chama ambacho kitaenda kinyume na sheria ikiwemo kufanya fujo kinatakiwa kifungiwe. Bwana Cheyo ameviomba vyama vya siasa kuacha kufanya siasa zisizo za kistaarabu ikiwemo kukashifu na kutoa maneno makali ambayo ni kinyume na matakwa ya katiba.
Hamwendi kwa wananchi kutukana mtu, kutukana serikali, kama vile ambavyo imeanza kuzoeleka. Mtu anaita mkutano wa hadhara au waandishi wa habari, anasema kama rais hatathibitiwa na CCM, sisi tutamthibiti. Hii ni lugha ya wapi?
Tunaomba mambo yafuatayo. Mheshimiwa Rais aingilie kati na aruhusu mikutano ya vyama vya siasa kuanza kufanyika. Hii ni haki yetu ya kidemokrasia, haki yetu ya kikatiba. Hiyo moja. Lakini serikali ifuatilie kile chama ambacho kitafanya vurugu kifungiwe, kisifanye tena mikutano. Lakini tusiamue tu unilaterally kwamba vyama vyote vinafanya fujo. Hapana.
Bwana Cheyo pia amezungumzia kitendo cha wabunge kususia vikao vya bunge kuwa ni kunyima haki ya kuwatetea wananchi.
Angalia sasa, tumefika mahali pabovu sana. Tuko bungeni na tuko katika mjadala muhimu kabisa, mjadala ambao ni wa bajeti. Sasa hapo ndio tunagawana pesa. Wewe unasusa kama mtoto mdogo, hujanipa pipi, kwa hiyo siri atakayepata njaa ni yule anayekupa pipi au ni wewe? Lakini sisi unatukosesha uwakilishi.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Wakulima wa vitunguu na mahindi kutoka kijiji cha Mtandika kilichopo kata Ruaha Mbuyuni katika halmashauri ya wilaya